Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia chaneli yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Mimi ni zao la Musa. Na mimi kama ni zao la Musa, nitakachowaambieni leo kwamba hata mbuyu pia ulianza kama mchicha. Tumekuwa tunaishi kwenye mithi kufikiria kwamba mtu hawezi kufanikiwa. Mimi nimekuja leo kuonyesha kwamba inawezekana kabisa kufanikiwa. Kwa hiyo hata nyie mkiendelea kufanya kazi vizuri za Chama cha Mapinduzi, kazi za chama mwenyekiti, lakini pia mkiendelea kuzisema kazi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na huku mkitambua mchango wake kwenu, mchango wa kuwafanya mpaka sasa mko hapa, maana tunaamini nyinyi ndio krimu ambao baadaye itaongoza serikali. Tunaamini hivyo. Tunaamini hapo tutapata madiwani kama mimi na mamea. Tunaamini hapa tutapata wabunge hapa hapa. Ninaamini hapa tutapata mawaziri hapa hapa. Sasa ili muweze kuamini, ndio maana mimi niko hapa ndo naibu meya wa manispaa. Kama mheshimiwa mwenyekiti, hili linawezekana kabisa. Lakini linawezekana endapo mtashikamana na Chama cha Mapinduzi, linawezekana endapo mtashikamana na viongozi hawa wa wilaya ambao wanakuja. Mimi nimekuja hapa, nimefikia stage mpaka hii hapa. Tafsiri yake maana ndio maana nimekuja hata kwenye ziara hii. Nimeshikamana na viongozi, nimeangalia katiba ya chama inasemaje, nilipita katiba ya CCM nikaipitia inasemaje, nikaamua kuwa mimi msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Sasa moja kwa moja wasemaji wapo kwa mujibu wa katiba. Lakini kukisemea Chama cha Mapinduzi kwa eneo la kwako ni jambo la msingi kabisa. Lakini la pili mwenyekiti, na la mwisho, mimi niseme tu, tusitafute vitu vikubwa sana ambavyo wakati mwingine hatuwezi kuvipata. Mwaka 2009 niligombea wenyekiti wa mtaa wa Muungano B Frelimo. Na aliyenipiga mimi alinipiga yule mzee chali kabisa, nilishindwa. Akashinda mzee wetu mzee Dembe. Lakini baadaye baada ya kushindwa mimi kushindwa ule uchaguzi, nilitengeneza hali fulani ya kujulikana kisiasa. Ulipofika uchaguzi wa pili, sikuongea mimi nataka kugombea tena. Wananchi wakasema imefika zamu yako mwalimu, sasa na wewe uweze kushika nini kijiti. Wakati huo mwanzo nilikuwa na fikra kubwa kweli, nilikuwa natamani kuwa mbunge, kuwa waziri au nifanye kazi fulani ya kitaalamu. Nikasema ninayo vyote viwili, nafanya kazi ya taaluma yangu, nafanya kazi ya siasa. Na mwisho wa siku nikagombea nafasi ya kuwa nani? Diwani, nikashinda. Na baadaye madiwani wakaniamini mimi kuwa naibu meya wa manispaa. Mpaka sasa hivi waniamini mimi ndio naibu meya nini wa manispaa. Na kingine kizuri, mimi ndio naibu meya Tanzania anayeongoza kupiga mzigo. Kazi hiyo, kazi ya kupiga mzigo Tanzania nzima, sihitaji mtu anisemee. Nimefanya self assessment mimi mwenyewe, lakini kwa sababu pia viongozi wanasema kwamba tunaangalia hii nchi hatuwasikii manaibu meya wengine, tunakusikia wewe. Na mimi nikiangalia kwenye mitandao, nikiangalia kwenye maeneo mengine, naona kweli hii ipo. Kwa hiyo ni waase, tutumie elimu zetu vizuri. Wakati mwingine unaweza kukimbilia kitu kikubwa ukikosa, baadaye umekikosa unakuja kukumbuka kwamba kumbe ningeanzia pale ningeweza kufanikia. Fanyeni kazi kwa nguvu, shirikianeni na viongozi, semeni kazi za manispaa hapa, sio mpaka aseme naibu meya au diwani, wewe ni wa Chama cha Mapinduzi. Ukiingia kwenye mitandao ukikuta kuku au kenge inaangalia kuwapiga viongozi wako, mtu wa kudefend ni wewe.